Mtoto ni baraka ambayo mtu anakuwa ameipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, baraka ambayo watu wengi sana huwa wanaipambania, watu wengi sana huwa wanaitafuta kuipata. Of course, unapokuwa una mtoto basi jua wewe ni moja kati ya watu ambao wamechaguliwa na watu ambao wana baraka sana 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 hapa duniani. Sasa leo nakuletea listi ya mastaa ambao watoto wao wana muonekano mzuri, yani watoto wao ni wazuri sana sana sana, yani mastaa ambao wamebahatika kupata watoto na watoto wao wamebahatika kuwa na muonekano mzuri, muonekano ambao unavutia. Sasa nafasi ya kwanza ni kutoka kwa Zari, mtoto ambaye amezaa na Diamondplutnumz. Hapa anamzungumzia Tiffa ambaye ni mtoto wa Diamondplutnumz na mtoto wa Zari pia ambaye wamezaa kwa pamoja na ni mtoto wa kwanza wa Diamondplutnumz. Sasa Tiffa bwana ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa wanapenda sana mitandao ya kijamii, watoto ambao wamekuwa wanapenda sana kucheza challenge na vitu kama hivyo, watoto ambao wanapenda sana kushinda mtandaoni. Sasa unapozungumzia swala la muonekano kwa Tiffa, Tiffa ana muonekano mzuri kabisa. Of course naweza kusema kuwa wazazi wake wamemwandaa kuwa mtu ambaye anaweza kwenda na fashion, na ninavyozungumzia kama unavyomuona hapa jinsi alivyovaa viatu vizuri, nguo ambayo amevaa crop top ya Jordan hapo chini. So ni mtoto ambaye anajua kupendeza kwelikweli na muonekano wake uko vizuri sana. Watu wengi sana hapa Bongo walikuwa wanamzungumzia kwenye positive way ni namna gani huyu mtoto alivyokuwa mzuri na vitu kama hivyo, lakini pia akaunti yake ya Instagram inaenda chap sana, ni tofauti na mastaa wengine ambao wapo tu hapa Bongo, amewapita kabisa. Ana followers milioni 3.4 kule Instagram au hapa Instagram. Unamzungumzia Tiffa ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamondplutnumz ambaye anashika nafasi ya kwanza katika hii listi ya watoto ambao wana muonekano mzuri, hawa watoto wa mastaa. Leo check nafasi ya pili. Of course kwenye nafasi ya pili hapa ni Hamisa Mobetto. Hapa pia naenda kumcheki mtoto wa Hamisa Mobetto. Of course unajua kwamba Hamisa Mobetto ana mtoto ambaye amezaa na Diamondplutnumz. Of course ni mtoto wake ni mkali, ninavyozungumzia mtoto ana muonekano mzuri. Mtoto wa Hamisa Mobetto ana muonekano mzuri sana sana sana. Ni mtoto ambaye of course watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia kwamba muonekano wake uko fresh sana sana sana, ni kama akafanana na mama yake na vitu kama hivyo. Wengi sana walikuwa wanavizungumzia hivyo vitu kwamba huyu mtoto ni wa kiume, of course ni wa kiume, lakini kafanana sana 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 na mama yake kuliko baba yake ambaye ni Diamondplutnumz. Mtoto anaitwa Dylan. Of course ni mmoja kati ya watoto ambao wanapenda kupendeza na vitu kama hivyo, akivaa miwani anakuwa mkali, namna anavonyoa, kama tunavyotambua mama yake ni mtu wa fashion, so na yeye lazima atakuwa ni mtu wa fashion. Unavyomuona hapo alivyopendeza, rangi yake iko sawa na vitu kama hivyo. Huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ana muonekano mzuri sana, muonekano wake ambao uko poa sana kutokana na rangi yake na vitu kama hivyo, na anaonekana kufanana na mama yake sana. Of course watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Dylan. Huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anashika nafasi ya pili katika listi ya mastaa wa kike ambao wana watoto wazuri ambao wana muonekano mzuri. Leo cheki mpaka nafasi ya tatu. Of course hapa naenda kumcheki mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny, mmoja kati ya watoto ambao wana muonekano mzuri kabisa, ni muonekano wao uko sawa na vitu kama hivyo. Huyu mtoto ambaye anaitwa Jaden Vanny, of course ni mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Unapozungumzia watoto handsome boy sana hapa Bongo, watoto ambao wana macho mazuri, basi huwezi acha kumtaja Jaden Van, mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Kama unavyomuona hapo, mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana, ni muonekano wake uko sawa na vitu kama hivyo, macho ya babake, rangi ya mama yake, kama unavyoona mashavu ya mama yake, ana muonekano ambao amechukua kwa wazazi wake wote wawili. So wazazi wake wote wawili wako fresh, So lazima na yeye atakuwa fresh, yani yuko poa kinoma noma, yani kama unavyomwona mama yake na unavyomwona mtoto, rangi imekaa sawa, akivaa suti zinamtoa. So ana muonekano mzuri sana na nywele anavyovaa hivyo kama unavyomuona hapo amemweka vidredi. So wanampenda sana mtoto wao. Mtoto wao ana muonekano mzuri sana sana sana. Jaden Vanny, mtoto ambaye muonekano wake uko sawa, ana followers zaidi ya 300,000 huko Instagram, tofauti na mtoto wa Diamond Platnumz kabisa ambaye ana followers milioni 3. So leo cheki mpaka nafasi ya 4. Of course hapa nafasi ya 4 na kumcheki mtoto wa Irene Uwoya. Of course mtoto wa Irene Uwoya ni mkubwa mkubwa kidogo, umri wake kidogo umeendaenda na vitu kama hivyo. So umeenda sana lakini umeenda kidogo, yani ni mtoto ambaye anaweza kusema anajitambua na vitu kama hivyo, ambaye anaitwa Krish. Ni mmoja kati ya watoto ambao wamefanana sana na mama yake kuanzia macho, midomo, yani wamefanana kinoma noma na mama yake kama unavyomuona hapo. Macho ni ya mama yake kabisa, yani macho ni ya mama yake. Ni mtoto ambaye anapenda sana kuvaa official, mtoto ambaye anapenda sana kusali kama unavyomuona hapo, yupo katika maombi na vitu kama hivyo. Ni mtoto ambaye amekuwa labda kwenye misingi ya dini, naweza kusema hivyo. Lakini pia ni mtoto ambaye amekuwa akipendelea sana kuvaa suti, amekuwa anapendelea sana kuvaa haya mavazi ya official unavyomuona hapo alivyokuwa ametoka na vitu kama hivyo. Lakini ni mtoto mzuri sana ambaye amefanana na mama yake kuanzia pua, macho, midomo kama unavyomuona Irene Uwoya, basi na mtoto wake yuko hivyo hivyo, yani wamefanana sana sana sana. Nikutafutia hii picha hapo uweze kuangalia, ukiangalia hiyo pua, ukiangalia mdomo hapo kasoro tu Irene Uwoya kavaa miwani, lakini ni watu ambao wamefanana kinoma noma. Na huo urefu mtoto anazidi kukua, anazidi kuwa mrefu sana sana sana. Yani ni Krish, mtoto wa Irene Uwoya ambaye ana muonekano mzuri na ameshika nafasi ya 4 siku ya leo katika watoto ambao wana muonekano. Leo check mpaka nafasi ya 5. Hapa naenda kumcheki mtoto wa, of course, mtoto wa Tunda pamoja na Whozu. Mtoto wao naye ana muonekano mzuri kabisa. Ninapozungumzia hawa wazazi wote wawili wana muonekano mzuri. Huyu mtoto anaitwa Lolo, of course, ana muonekano mzuri sana, ana muonekano wa mama yake, baba yake, na vitu kama hivyo. So mtoto ambaye amechukua sana rangi ya mama yake kama unavyomuona hapa ni wa kike, na unavyomuona yeye na mama yake yuko hivyo hivyo kuanzia hayo macho, muonekano wake na vitu kama hivyo. Kwa baba yake hajachukua vitu vingi sana, labda tuseme tu aendelee kukua, labda tumuone kama atakuwa mrefu au atakuwa mfupi kama baba yake, lakini ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri, ni mtoto mkali sana, muonekano wake uko sawa na muonekano wa mama yake, rangi za wazazi wake wote wawili na vitu kama hivyo. So ni mtoto ambaye ana muonekano ambao uko fresh kinoma noma, yani ambaye anashika nafasi ya 5. Huyo ni mtoto wa Tunda pamoja na Whozu, mtoto mkali sana sana sana. Leo cheki mpaka nafasi ya 6. Of course hapa naenda kumcheki mtoto wa Wolper. Mtoto wa Wolper naye ni mtoto ambaye ni mkali sana sana, mtoto ambaye amezaa na Rich Mitindo. Of course onekana amemposti kwa mbali kidogo, lakini mtoto ambaye ana muonekano mzuri sana, muonekano wake uko sawa na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia mtoto wake na Rich Mitindo kwamba ni mtoto ambaye ana muonekano ambao uko fresh kabisa, kwa sababu amechukua rangi ya mama yake, amechukua rangi ya baba yake, muonekano wa baba yake, muonekano wa mama yake. Mtoto ambaye anaitwa Mitindo JR, of course, mtoto ambaye ana muonekano ambao uko fresh sana sana sana, akiwa amefanana na babake kinoma noma, yani Rich Mitindo kama unavyomuona Rich, basi na mtoto wake yuko hivyo hivyo. Huyu ni tofauti na watoto ambao tumewaangalia hapa ambao sana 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 wamechukua kwa mama zao tofauti na baba zao, lakini huyu mtoto wa Rich Mitindo na Jacqueline Wolper ni mtoto ambaye amefanana na babake sana, lakini ni mmoja kati ya watoto ambao wana muonekano mzuri sana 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 katika hawa mastaa ambao nimekupa listi ya watoto wao ambao wanakuwa wana muonekano mzuri. Kama unavyomuona hapo amevalia vazi Fulani hivi la Kinigeria na limemtoa kinoma noma. Kwa kuwa baba yake ni mtu wa mitindo, basi na yeye pia lazima awe mtu wa mitindo, kama unavyomuona alivyo switch hapo, amepiga suti na vitu kama hivyo. So ni mtoto ambaye anatupia kinoma noma noma yani. Leo check mpaka nafasi ya 7. Of course hapa naenda kumcheki Aunty Ezekiel. Huyu mtoto tunaenda kumcheki mtoto ambaye amezaa na Kusa, ambaye ana muonekano wa kipekee pia, akiwa amemfuata sana baba yake tofauti na mama yake. Of course watoto wawili ambao nimekutajia sasa hivi, mtoto wa Jackie Wolper na mtoto wa Aunty Ezekiel ni watoto ambao wamefanana na baba zao sana. Of course wamefanana na baba zao. Huyu kafanana sana na baba yake Kusa na vitu kama hivyo, kama unavyoweza kuona hapo ni mtoto ambaye amefanana na Kusa kinoma noma, ni kuanzia rangi na vitu kama hivyo. Kwa mama yake naweza kusema akachukua mashavu tu, lakini mtoto ambaye ana muonekano wa Kusa kabisa, mtoto ambaye ni mdogo sana, bado hajakua kama watoto wengine. Ni mtoto ambaye amekuwa na utani sana kwa dada yake. Namzungumzia yule mtoto ambaye amezaa na mchezaji pale kutoka WCB, namzungumzia Mose Iyobo. So huyo ni Aunty Ezekiel na mtoto wake. Of course mtoto wake ana muonekano mzuri pia na yeye. So leo check mpaka nafasi ya 8 ambaye tunaenda kumcheki mtoto wa Aslay pamoja na Tessy Chocolate, mtoto ambaye ana muonekano pia. Tunatambua kwamba Aslay ana muonekano mzuri sana. Of course Tessy ni moja kati ya warembo ambao wana muonekano ambao uko fresh sana. So unapozungumzia mtoto wao lazima atakuwa ana muonekano mzuri sana. Hapa namzungumzia Moza Aslay, mtoto ambaye ana muonekano mzuri pia. Of course ni mtoto ambaye amezaa naye pia, ni mtoto ambaye anaishi na mama yake sasa hivi, kama wanakula good time unavyoona kama hivyo. Ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri pia, kama unavyomuona hapo, ni mwembamba mwembamba, akafanana sana na mama yake. Mtoto ambaye anapenda sana mitindo ya nywele kama unavyomuona hapo, nywele za pinki, akiwa anapiga msosi mzito kabisa. Lakini moja kati ya watoto wa kike ambao wana muonekano mzuri sana katika mastaa ambao wanapatikana hapa Bongo waliobahatika kupata watoto. Huyo ni mtoto wa Aslay pamoja na Tessy Chocolate ambaye anaitwa Moza Aslay. So leo cheki mpaka nafasi ya 9. Nani anashika nafasi ya 9? Kwa hapa naenda kumcheki Chuchu Hans, mtoto wake ambaye amezaa na Ray Kigosi. Of course ni moja kati ya watoto ambao wana muonekano mzuri pia katika watoto ambao wanapatikana hapa Bongo na vitu kama hivyo, katika mastaa ambao wamebahatika kupata watoto ambao wana muonekano mzuri, basi mtoto wa Chuchu Hans ni moja kati ya watoto ambao wana muonekano mzuri pia, na mtoto wake amekuwa ana muonekano ambao uko sawa kabisa. Ni naangalia hapa kwenye picha kamposti mbalimbali kidogo. Of course ni mtoto ambaye ana muonekano mzuri pia kama unavyomuona hapo, amefanana sana na baba yake Ray Kigosi na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya watoto ambao ni ma handsome boy kweli kweli, yani ukizungumzia watoto ambao wana muonekano mzuri, watoto ambao wanazungumziwa sana kwamba baadaye watakuja kusumbua sumbua, basi huwezi kumtaja mtoto wa Chuchu Hans pamoja na Ray Kigosi ambaye anaitwa Jaden the Greatest. Of course ni mtoto wa masuperstar wawili waigizaji, namzungumzia Chuchu Hans pamoja na Ray Kigosi kwenye nafasi ya 9. So leo cheki mpaka nafasi ya 10, tunamaliza naye hapa Gigy Money of course na mtoto wake Naira Maira, of course Maira, mtoto ambaye ni maarufu sana, watu wengi wamekuwa wakimuita Gigy Money Mama Maira, Mama Maira, na mtoto wake ndio huyo hapo Maira mwenyewe, mtoto ambaye ana muonekano mzuri pia, ni mtoto wake Gigy Money ambaye anashika nafasi ya 10 katika watoto ambao wana muonekano mzuri kabisa. Of course ni mtoto ambaye amekuwa akimlea kama single mama, amekuwa akimpenda, akimpa mahitaji yote. Hapa siku za hivi karibuni, siku mbili ambazo zimepita, huyu mtoto alikuwa ameonekana amepigwa sana na walimu shuleni, and of course kitu ambacho Gigy Money hakupendezwa nacho na kitu ambacho alikizungumzia for the public na vitu kama hivyo. So wewe pia unaweza kuniambia ni mtoto wa star gani ambaye unamfahamu na hatujamweka kwenye hii listi, ambaye ana muonekano mzuri, muonekano wake uko fresh. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, ukaniandikia, then tukaweza kwenda sawa. Subscribe The Third TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, na ili wa kwanza kupata habari, turn on alama notification. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.